Sasa baada ya kuongea hivyo vizuizi viwili vya kwanza, nataka tukueleza vipengele vilivyobaki vitatu kwa haraka. Kipengele cha tatu ambacho kinaweza kuwa kizuizi kwa maombi yetu kujibiwa ni ile hali ya kuchoka au kuchoshwa na tatizo, kuchoshwa na jaribu, ukaingiwa na huzuni. Hata inafika mahali unapoomba, unaomba kilegevu, unaombaomba tu kama ili mradi kutimiza wajibu, lakini kwa kweli haumaanishi sana sana katika moyo wako. Mfano unaweza tukauona katika Luka 22:45-46. Baada ya Yesu kwenda mlimani kuomba na wanafunzi wake, alipoondoka kuomba, katika kuomba kwake akawajia wanafunzi wake, maana alikuwa amesogea pembeni kidogo kwa ajili ya faragha. Akawajia wanafunzi wake akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Naona eh? Kwa ina maana walikuwa kwanza na huzuni, sijui ni ya nini, labda ya kwamba wasiwasi Yesu atasulubiwa, pengine aliwaambia kuna wakati hamtaniona. Kwa hiyo walikuwa na huzuni, na ile huzuni iliwameza. Najua huzuni inaondoa nguvu. Huzuni yoyote ile, iwe ni ya msiba, iwe ni ya chochote, inaondoa nguvu. Ndio maana Biblia inasema furaha ya Bwana ndio nini? Ndio nguvu zetu. Na hiyo nalo ni somo la wakati mwingine. Tunahitaji kuamua, unatakiwa ufike mahali uamue, mimi nitatunza furaha yangu kwa gharama iwayo yote. Ndio mahali pengine anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Sasa ndiko zinakotoka chemchemi za baraka. Sasa tukirudi kwenye hili somo, hii sehemu inasema pale Luka 22:45 anasema alipoondoka katika kuomba kwake akawajia wanafunzi wake akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Hiyo ni mstari 45. Mstari 46 b, Yesu akawaambia, mbona mmelala usingizi? Mstari wa 46, Yesu akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Tunapata hapo tena siri nyingine kubwa kwa nini tunaomba. Faida nyingine kubwa ya kuomba, inakusaidia usije ukaingia majaribuni ambayo ungeweza kuyaepusha kwa kumwomba Mungu akupe neema. Na hata kama utaingia kwenye jaribu, basi unakuwa na neema tayari, kwa sababu ulikwisha omba ya kukusaidia wakati wa lile jaribu. Unalipita kwa ulaini zaidi kuliko yule mtu ambaye hakuomba. Kwa hiyo Yesu akawaambia kwamba ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo tunaona kikwazo kikubwa hapo kilikuwa ni nini? Huzuni ambayo ikaleta uvivu, ikaleta uchovu. Kwa hiyo tusiruhusu. Ukiona unachoka, na mtu mmoja alisema, unajua kutoomba mara nyingi ni dalili ya kutoamini kwamba Mungu anajibu maombi. Lakini mimi naamini unaamini Mungu anajibu na anaweza. Kwa hiyo lazima tujue kuna upinzani kwa adui. Hawezi kukuachia uone. Siku zote watu waliokwenda kwenye maombi walienda wakikokota miguu, lakini waliporudi walirudi na miguu myepesi kama ya kulungu. Walirudi na furaha, walirudi na shangwe. Kwa hiyo hakuna wakati, hata ni nyumbani kwako unaamka saa 11 asubuhi unataka kuomba, kila aina ya sababu zinakuja. Oh, kazi leo itakuwa nyingi, tuna mikutano mingi, labda nitaanza kesho. Kesho tena unasema kesho kutwa. Na hilo ni changamoto hata mimi naye kuhubiri tunakutana nalo. Lakini inabidi ukazane tu useme hapana. Wakati ule niliomba mambo yalienda kwa ulaini, Mungu alinijibu, nahitaji kuendelea. Na si tu tunaomba wakati wote tupewe vitu. Kuna kuomba pia kwa ajili tu ya mawasiliano na Mungu. Unaona eh? Lakini hayo ni maombi yanaweza kuwa kama ya kusifu, ya kuabudu, ya kumshukuru Mungu. Unamwambia Mungu, leo nimekuja, sikuja kuomba chochote, nimekuja tu nikushukuru. Unaona eh? Nimekuja tu nikushukuru, nikueleze ninavyokupenda baba yangu. Na hayo ni maombi ambayo ni aina yake. Na unajua kila maombi yana kanuni zake. Haya tunayoongelea ni maombi ya imani, ni maombi ya kuomba upate kitu, na haya yanahitaji lazima uwe katika imani. Sasa tuondoe uchovu, tupambane, tujue kuna shetani anayetupiga vita, hata turuhusu.
Mtu yote hawezi kuruhusu mnyang'anye tu ushindi wake au nani kitu anachofikiri amehodhi kama mali yake bila kupambana naye. Kwa hiyo hata shetani lazima tupambane naye kwa kuamka na kukataa udhaifu na tusiruhusu huzuni. Ndio wakati mwingine, kwa mfano, unaweza ukasumbuliwa na mtoto kiasi kwamba anakuibia hapa, anafanya hiki, anafanya hiki, mara kapigana na jirani, mara kavuta bangi, mpaka sasa na wewe ni mcha Mungu unasema, jamani, mi huzuni hata nashindwa kumwombea mtoto. Hata unapomwombea unaomba umechoka. Ndio wakati mwingine nasema hekima, uwe kwenye makundi ya maombi, magrupu ya maombi, washirikishe ndugu, lakini uwe na grupu ambalo watu kweli wana nia ya kuomba. Magrupu mengine nakumbuka kuna kisa kimoja mtu sio alitunga, anasema kuna watu watatu walikuwa wamekutana ili wafanye maombi ya kigrupu, na mmoja akasema, Bwana mniombee, mimi nina tatizo la uaminifu kwa ndoa yangu, mniombee ili niweze kushinda hilo jaribu. Na huyu jamaa mwingine akasema, wa pili akasema, na mimi mniombee, nina tatizo la kutunza siri. Kwa hiyo walishtuka sana, kwa sababu jamaa ajua, oho, sasa hili itaenda kutoka, hata mke atajua. Kwa hiyo unatakiwa uwe na mtu ambaye kwa kweli unahitaji mshirikiane na aombe kweli, na aliishie kati yenu wawili kuomba, na yeye anaweza kuomba bila huzuni, bila kuchoka, kwa sababu hajateswa na hilo jaribu na huyo mtoto, na wewe ukamwombea kwake. Kwa hiyo lakini sheria lazima muombe katika imani na katika kudhamiria. Kipengele cha 4 ni kuongea kinyume na ulivyoamini au ulichoomba. Na hapo kwenye ulichoomba ni muhimu pia. Unaomba kile unataka kitokee, sio unaeleza matatizo. Unaona? Unaomba kile unaomba jibu, unaomba ahadi, sio unaeleza matatizo. Sawa? Kwa hiyo unapoongea kinyume, watu wengi wanaomba vizuri sana, anaamini. Unaona? Maana Biblia inasema pale pale tunaposali tuamini ya kwamba tunafanya nini? Tunayapokea majibu. Unaona? Unaweza ukajisikia moyoni kwamba uombe hata mara 3, 6, 7, 8, 10. Unafika mahali unasikia moyoni ule burden au ule mzigo wa lile hitaji kama umetuliwa. Unasikia amani fulani, faraja, furaha fulani. Sasa hapo Biblia inasema hapo inatakiwa ukishafika hivyo uamini na uwe katika hatua ya pili sasa ya kumshukuru Mungu kwa imani kwamba asante Mungu, kama ulivyoahidi kwenye neno lako utanifanyia hiki, na kushukuru umeshafanya katika ulimwengu wa roho, nasubiri kuona katika ulimwengu wa mwili. Sasa tusome Marko 11:24. Nasemaje? Marko 11:24 nasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali. Bwana Yesu anawaambia wanafunzi, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Tunaona? Yoyote myaombayo mkifanya nini? Mkisali. Yaani wakati umepiga magoti unachokiomba ukisali, amini unafanya nini? Unakipokea. Haisemi amini utakipokea, sio wakati ujao. Yaani amini pale unapoomba lile jibu linadondoka, linaingia kwako. Kwa hiyo unaamka ukijua Mungu amesikia, anashughulika. Kwa hiyo kinachofuata ni kumwabudu, kumsifu, kumshukuru. Baba, nakushukuru kwa sababu umesema katika neno lako, ombeni nanyi mtapewa. Nimekuomba hiki kitu na niombe kwa mapenzi yako, nimeomba na ninaamini Bwana umekwishanipa. Sasa nakushukuru. Ukienda kesho tena, Baba nakushukuru kwa hitaji lile fulani na fulani na fulani. Nakushukuru kwa kuwa umesikia, umetenda. Kipengele cha mwisho, kutosamehe wengine au kutosamehe. Kuna kutosamehe mara tatu. Kuna kutokusamehe, umeshikia kinyongo, unaweza ukakataa kujisamehe wewe mwenyewe. Wewe ni mtu pia. Unaweza ukakataa kujisamehe, unajipiga, unajilaani, unajilaumu kwa nini ulikosea, mzembe nini. Mungu ndiye aliyesababisha ajali ile. Mungu ndiye aliyemchukua mtoto wangu. Mungu ndiye aliyemchukua jamaa yangu.
Wakati mwingi, si Mungu hachukui watu kabla ya wakati. Ndio kuna wakati muda Mungu unaweza kwa mtu umefika, Mungu akamchukua, na si lazima amchukue kwa magonjwa. Kwa hiyo si kila mtu anapoondoka shetani asikudanganye ni Mungu ndo amesababisha. Naona mengine yanasababishwa na hali halisi kwamba lile jambo limefika mahali ambapo limeshindikana kuaminika na kuaminiwa, labda likashindwa kupata jibu na likatokea tatizo. Kwa hiyo sasa kuna watu wanamlaumu Mungu, wana vinyongo na Mungu. Na usikubali kamwe shetani akudanganye umlaumu Mungu. Mungu ni mwenye haki na daima anachokuwa amekifanya atakuwa amefanya kwa faida yako. Na kwa kusoma Marko 11:25 anasema, nanyi kila msalipo sameheni mkiwa na neno na mtu, ili na nini? Na Baba yenu wa mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Kama umekosea, usifunde vinyongo, usifuge kinyongo. Samehe. Kwa sababu anasema mahali pengine usiposamehe, nanyi Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe makosa yenu. Sasa kama wewe hujasamehewa, na neno la Mungu linasema Mungu hawasikii wenye dhambi, ila isipokuwa wakiomba sala ya kutubu na kuokoka, ndiyo anaweza afanye hapa na pale, lakini haina maana sasa na wewe useme mimi kwa kuwa najibiwa basi sina haja ya kumpa Yesu maisha. Lakini kimsingi unatakiwa uwe unasamehe kila dakika, kila sekunde. Najua si rahisi kusamehe. Mtu anasema nitamsamehe lakini sitakanyaga kwake. Mtu anasema nitasamehe lakini sintasahau. Lakini unapoweka ule uchungu na fundo ndani na kutomwachilia, kwa kweli hiyo inaweza ikakuzuia majibu ya maombi. Na la kumalizia tu niseme kuhusu kusamehe. Unaposamehe si kwamba unampa yule mtu haki alivyokuonea. Unaweza kuta saini una haki. Humpi haki, ila unajifungua wewe mwenyewe kama ulikuwa hujagundua hiyo. Kwa sababu unapoacha kusamehe wewe ndio umejifunga. Kwanza unakuwa na dhambi mbele za Mungu. Ina maana unaweza ukaenda jehanamu kwa ajili ya hilo. Pili, linakutesa wewe. Ile sumu ya kutosamehe iko ndani ya moyo wako. Iko ndani ya bakuli la nini? La moyo wako. Yule ule aliyekukosea pengine hata hakumbuki. Ana ni mzoefu. Ni mzoefu wa kukosea labda watu mbalimbali. Yeye wala haoni ni kosa. Yeye anaendelea kusherehekea zake, anakula, anakunywa, anafurahi. Wewe umenuna tu, ukimuona unanuna. Sasa hilo bakuli la moyo wako ndio lina ile sumu ya chongo, ya chuki na kinyongo, ndio linalika. Baadaye wewe utakufa, utamwacha yule jamaa anaendelea kurukaruka tu. Sasa kujiokoa, samehe. Na siri nyingine ambayo nimegundua kubwa katika maisha kila siku, kipimo kile unapimia wengine na wewe utapimiwa, si tu na wanadamu, hata na Mungu. Ndio maana anasema msipo utusamehe kama tunavyowasamehe wanaotukosea katika sala ya Bwana. Kama ina maana ukisamehe kwa uzito na Mungu unataka kusamehe kwa nini? Kwa uzito. Samehe kwa haraka, Mungu atakusamehe kwa haraka. Unaona? Na vivyo hivyo hata ukisamehe watu ukikosa watakusamehe hivyo hivyo. Basi ndugu, Mungu akubariki sana. Nimalize na sala hii kukuombea, alafu tutaendelea wakati mwingine. Mungu Baba, nakuja mbele zako na wasogeza watu wako hawa mbele zako Baba wa mbinguni. Asante kwa ajili ya maneno hayo ulionipa neema kuyasema. Mimi Bwana ni chombo tu Bwana, na hivyo nakuja mbele zako nikikusihi ukapate Bwana kuwabariki watu wako. Umesema ya kwamba Bwana, ombeni nanyi mtapewa katika Mathayo 7:7. Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na kwa kuwa kila ombaye hupokea. Na mimi ni mmoja wale ambao katika neno kila. Kwa hiyo ninaamini ninapokea majibu ya hawa watu wako, watumishi wako kubarikiwa. Kutana na mahitaji yao. Wengine ni wagonjwa, pengine huko kitandani unaniangalia huwezi. Ninamwomba Roho Mtakatifu ashuke hapo ulipo, akuguse, akuponye. Na usisite kuniandikia ushuhuda huu ili tuwashirikishe na wengine. Katika jina la Yesu, wewe ambaye unahangaika na maisha kiuchumi, Mungu akufungulie milango, akupasulie kina, akubariki kwa kadri ya utukufu wa utajiri wake ulio ndani ya Kristo Yesu. Maana Mungu wewe ndio unayetupa nguvu za kupata utajiri.
Wainue watu wako basi Bwana. Bariki hiyo biashara, bariki hiyo huduma katika jina la Yesu Kristo. Amen. Usisahau kulike na kusubscribe na kushare na wengine ili video nyingine itakapotoka uweze kupata taarifa. Na pia tuweze kueneza Injili, shirikiana na watu wengi kadiri iwezekanavyo. Naomba uwe partner wangu katika kumtumikia Mungu.